Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around mtandaoni ni ile issue ya Harmonize kuwa na kigirlfriend fulani hivi kule USA. As we all know, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, wengi wakimfahamu kama Rajabu Abdulkahar, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, this time around yuko nchini Marekani. Sasa najua unapenda kufahamu vingi kuhusiana na mtu mzima Harmonize, mara kuwa na girlfriend, mara kuna ushahidi fulani hivi ambao watu wengi wameweza kuposti kupitia katika Instagram zao, lakini pia kwenye Facebook. Ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba atakusogeza na story yote nzima the way ambavyo kimeweza ku happen from A to Z. Lakini kikubwa pia naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kula, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, hiyo itamaanisha kwamba bado hujasubscribe. Sasa utafanyeje? Utayabonyeza hayo maandishi na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kumbuka kwamba tayari na familia yetu ya media. Zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. E bana, mimi sipendagi sana kutoa story bila kubalance story. Tuanze kwa kubalance story. Ukianza kumzungumzia mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Moja kati ya mahitmaker wa ngoma ambayo inafahamika kama Teacher. Moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye amapiano na ni ngoma ambayo ina bang bang kinoma noma this time around. Sasa in case you don't know, ngoma ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, ngoma ambayo inafahamika kama Teacher, mpaka nazama mitamboni imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube. Watu zaidi ya milioni 3,800,000 wameweza kuitazama. Imepata zaidi ya likes 59,000, imepata zaidi ya dislikes 3,800 na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, huku ikiwa imedondoshewa zaidi ya comments 9,300, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize ni moja kati ya vijana wadogo ambao hawajawahi kuenjoy penzi la mtu ambaye ni age mate wake, yani mtu mdogo, yani amekuwa yeye ni mtu wa kuenjoy penzi la wamama kabisa, la watu ambao wamemzidi umri. Sasa ni moja kati ya watu ambao hawana experience nzuri kwa vibinti this time around, na inaonekana kidogo ameshakuwa addicted na the way ambavyo amekuwa akitoka nao. Kwa mfano ukimzungumzia mtu mzima Wolper ambaye pia ni ex wake, Wolper alizaliwa mwaka 1987 na mpaka this time around ana umri wa miaka 34. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa Wolper ni kwamba alizaliwa kule Moshi, Tanzania, na akasoma Mawenzi Primary School na baadaye akaenda Margaret na baadaye tena akaenda Ikwanywa na akaenda kusoma sekondari. Baadaye akajiunga na kiwanda cha Move mwaka 2007 pale ambapo alionekana kwenye movie tofauti tofauti kama Tomboy, Jike Dume, Crazy Desire, Maabaniue, I'm Not Your Brother, Chaguo Langu, Driver Taxi, Shoga Yangu, Lady Valentine na Family Tears na movie nyingi ambazo aliweza kuonekana nazo mtu mzima Wolper Stylish, lakini pia ni mwanamitindo mpaka this time around. Kwa unaweza ukaona the way ambavyo ana umri mrefu, ana umri karibia wa miaka 34 fulani, lakini Harmonize ana miaka 28, lakini bado walikuwa wana date. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye hajazoea penzi la watoto wadogo, yani anazoea penzi la akina mama and all that. Lakini mahaba yake pamoja na mtu mzima Harmonize yaliweza kuanza ilikuwa ni Mei 2016 na mpaka pale ambapo waliweza kuachana, na hii ilikuwa ni mwaka 2018. Lakini tukimtupilia mbali mwanadada Wolper, tukija kumwongelea mtu mzima Sala TZ, wengi wakimfahamu kama Sala Michelot kwa majina ambayo alipewa na wazazi, yule mzungu wetu na nini mambo fulani hivi ya kwenda maunyama fulani. Yule mzungu ana umri zaidi ya miaka 32 mpaka this time around, huku Harmonize akiwa na miaka 28, lakini ni moja kati ya watu ambao aliweza kufunga nao ndoa, na kama kumbukumbu zinanipeleka vizuri ni kwamba alifunga naye ndoa ilikuwa ni Septemba 7 mwaka 2019 na kila kitu kiliweza kwenda poa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo amekuwa addicted kutoka kwa akina mama. Lakini pia tujikumbushe this time around kuna mama yetu Mama Paula, namzungumzia Kajala Masanja, namzungumzia Kajala Frida. Ni moja kati ya watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. In case you don't know, mwanadada Kajala alizaliwa tarehe 22 Julai mwaka 1983 na mpaka this time around ana umri upatao miaka 38 na Harmonize ana miaka 28. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo Kajala pia ni moja kati ya watu ambao walimpiga gap kubwa mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo na mwanadada Kajala. Moja kati ya vitu ambavyo vilimpa umaarufu ni movie ambazo aliziigiza, movie kama Kigodoro, movie kama Jeraha la Moyo, House Boy, Vita Baridi, House Girl and Boy, lakini movie kama Dhuluma, Shortcut, Bathilisa, You Me and Him, lakini Devil's Kingdom ni moja kati ya movie ambazo zilimtambulisha vizuri mwanadada Kajala. Kwa hiyo pia Harmonize ni moja kati ya watu ambao waliweza kufaidi huba lake. Unaweza ukaona the way ambavyo amekuwa addicted na watu fulani hivi. Sasa kuna taarifa ambayo tuko nayo mezani kwetu inayomhusiana na Harmonize kuweza kumove na msichana kutokea Kenya mpaka kwenda naye USA, na msichana huyo aliweza kuonekana kwenye Instagram page ya mtu mzima Harmonize siku za nyuma kidogo. Kama wewe ni mtu ambaye una kumbukumbu nzuri, kuna kipindi ambacho Harmonize alienda nchini Kenya kama mwezi mmoja uliopita, na alivyoenda nchini Kenya aliweza kukutana na watu tofauti tofauti akiwemo msanii maarufu kutokea nchini Kenya anayefahamika kama Jaguar. Na kipindi hicho kama unakumbuka, Harmonize style yake ya nywele alikuwa ameweka na yani amepunguza nywele fulani hivi na amepitisha viwei viwili, vimistari viwili kichwani. Kama unakumbuka kipindi ambacho Harmonize ameweka style hiyo, alikuwa ameenda nchini Kenya. Na kipindi akiwa club na washikaji zake wakiwa wana bang, alionekana akiwa na msichana mmoja pembeni ambaye sura yake haijaonekana. Sasa kuna taarifa ambazo zinadai kwamba Harmonize ameweza kumtumia nauli huyo binti all the way from Kenya, na mpaka this time around yuko ana intermingle naye, yupo ana roll naye kule nchini Marekani. Sasa hatujabahatika kupata ushahidi wa moja kwa moja kutoka kwa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, wengi wakimfahamu kama Rajabu Abdulkahari all the way from Mtwara, Tanzania. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen pale ambapo mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ataweza kukiapenisha na kuweza kutusanua kwamba ni kweli ameweza kusafiri na msichana kutokea nchini Kenya kwa ajili ya matumizi yake kule nchini USA. Kwa hiyo hatujapata taarifa nzuri kabisa. Tunategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu. Kama ni mekundu utafanyaje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hivyo kwamba tayari na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. E bana, mimi sina mengi ya kuweza kuzungumza na wewe, nategemea maoni yako, nidropshie maoni yako kwenye comment section. Lakini shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, shout out kwa wanetu kutokea 255, shout out kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti. Mmekuwa mkishow love, mmekuwa mkisupport kile ambacho tumekuwa tukikifanya bana. Nategemea utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Bana, mimi na sign out. Boom shakalaka.